Dunia, dunia, dunia. Tunakwenda nafasi ya tatu au sehemu ya tatu. Yes, kama kawaida yetu dunia ina mambo mengi sana. Sasa leo tunakuletea bwana mmoja anaitwa Jeba. Kama unavyomuona hapo huyo Jeba. Jeba bwana huyo ni mshikaji fulani hivi muuni muuni sana yani, afu msela kwa sana. Unajua mtu akishakuwa msela kwa sana anakuwa anasumbua. Kwa hiyo akawa akamsimamisha demu fulani mtaani hivi, anazungumza naye, mambo vipi? Demu akajibu poa, unaitwa nani? Demu akajibu bwana, mimi jina langu naitwa Lucy. Huyu demu katika history yetu anaitwa Lucy. Labda tuje kwenye upande wa Lucy. Lucy ni mwanamke mmoja ambaye ni msela fulani hivi. Unajua kuna mademu fulani hivi wanakuwaga masela masela wale muda wote, yani yeye hana noma yani. Kwa hiyo ukiingiza tu mavoko yako ni rahisi tu kumchukua vyovyote vile unavyotaka, unamchukua bila wasiwasi wowote. Kwa hiyo Jeba hapo akawa kaingia kwenye mkono wa Lucy. Basi Jeba kama kawaida anajiintroduce ile full kujilamba nini, brother man bisho, bila kutegemea kwamba huyu mwanamke ambaye kasimama naye hapo ni mwanamke ambaye ni malaya, wanasema malaya. Kwa hiyo mwanamke huyu ni malaya, mwanamke ambaye hajui kukataa. Ni mshindo wako tu, yani wewe jinsi spidi yako utakavyokuja na ndo naruka na wewe. Basi Jeba kama kawaida akawa anajimaliza Mnyamwezi. Mnyamwezi anajaribu kuteremka ile style fulani hivi kimahaba. Anamwambia demu, bwana mimi nakupenda sana, nahitaji kuwa na wewe na nini, niko tayari kuzaa na wewe, niko tayari kwa kila kitu. Mimi na geto langu na maisha yangu, nafanya kazi. Kwa hiyo kitu ambacho nahitaji kutoka kwako ni mapenzi ya dhati. Mwanamke kama kawaida yake, tabasamu kubwa, ni design fulani, mwoga mwoga, anaogopa, anajifanya anaogopa, kumbe hana lolote. Tukienda nyuma yake, demu ni hatari, amekusanya msururu wa wanaume, yani wanaume kibao. Basi kwa bwana Jeba akawa anaendelea kujimaliza na mpango yule mwanamke, basi kama vipi, kama inawezekana basi tutoke basi leo, kama vipi, kama una nafasi basi tutoke, tuenze tu out, twende sehemu tuka enjoy tuka relax. Tunatoka hapa, haina haja ya kwenda nyumbani kuchange nguo, nitakupitisha dukani, utachange nguo zako, utapendeza, alafu then tutaelekea huko ambako tutapokwenda. Tukacheze hata maji ya bahari, au kama unataka kwenye swimming pool, au kama unataka sehemu ya eating. Mtoto anacheka cheka, ni mtoto haelewi, unajua zile kakutana na Mnyamwezi tena analialia jamaa mixa kushika miti nini. Basi mtoto mwisho wa siku kakubali, mwamba ikabidi aondoke na mtoto huyo, anaondoka zake. Niwakumbushe ni dunia. Dunia yetu hii imetuzunguka, ina mambo mengi kwelikweli, ina mitihani tofauti. Sasa siku nyingine inayofuata naonekana mtoto yule yule. Niwakumbushe huyu mtoto ni malaya ujumuuni. Basi anaonekana mshikaji mmoja anaitwa Domi Toru fulani hivi, anamlalamikia ule mchuchu kwamba oya, inakuwaje sasa mrembo, mimi na wewe tokea tumeanza mahusiano, tumefanya mara moja tu, sasa maana yake nini? Mshikaji anamlalamikia Lucy. Lucy anamwambia hapana, mimi unajua nimebanwa kidogo nyumbani, mambo yamekuwa ni mengi, nashindwa ile kufanya vitu vingine, yani kuchanganya vitu viwili kwa wakati mmoja. Akamwambia sasa unachanganya kitu gani kingine cha pili? Wewe mtoto mrembo, kama siku ile ulivyokuwa umekuja ghetto, basi uje na style hiyo hiyo kama kawaida. Au kuna ubaya au ukija ghetto kwangu? Demo akasema hamna ubaya. Au show ile ambayo nilikupa siku ile haikuwa nzuri. Mshikaji anaendelea kumlalamikia demu kwamba yani huyu mshikaji ni demu wake kabisa, nikashapiga sana tu. Basi demu anamwambia bwana, mimi kiukweli bwana nabanwa nyumbani, muda mwingine mama aniruhusu kwenda au kutoka kwenda kokote, unajua zile. Basi mshikaji akamwambia sasa haina shida, lakini siku hizi umekuwa mweupe unang'ara, au ndio hiyo kukaa ndani. Hey, mwanamke basi kitabasamu, yani udemu anaonekana ni ukimsifia tu umemmaliza. Ukimsifia tu kimwambia wewe mzuri, basi amekwisha. Mwepesi sana, anapenda wanaume. Wanawake hawa wapo hata mtaani kwetu. Wanawake unakuta wanapenda wanaume, yani by nature yao wanapenda wanaume, yani mwanaume yoyote tu. Yani hata ukija unauza taka, hata ukija mchafu mchafu anaruka na wewe, ndo design ya hizi za kina Lucy. Basi mshikaji akawa anaendelea kujibomoa paka basi mrembo, kama vipi tutoke. Tutoke kama vipi tuenzetu maskani, kama vipi tukatulie tulie mida fulani unageuza nyumbani. Basi demo akakubali, akamwambia haina shida.
Basi mshikaji akajizolea mzigo wake huyo mdogo mdogo tena anaenda kupiga show zake za kibabe. Niwakumbushe Lucy ni malaya ndani ya Dunia Part 3. Huku inaonekana kikao cha Bwana Sharu Mpemba au anko. Anaonekana Bwana Sharu yuko na wafanyakazi wenzake wanajadili masuala fulani mtaani, lakini hawakuwa ofisini wala kokote, kwa sababu majadiliano yao walikuwa wanajadili hayakufaa kujadilia ofisini, inabidi majadiliano yao haya yawe mtaani. Kwa bana, mimi nafurahi sana washikaji zangu, mko pamoja na mimi kwenye kila jambo. Sasa mimi swala ambalo nimewaitia hapa ni swala moja, mimi nataka kuoa. Nataka kuona mwanamke mwenyewe, ngojeni niwaonyesheni huyu hapa. Akawaonyesha yule jamaa picha ambayo ya huyu mwanamke ambaye anataka kumuoa. Mwanamke mwenyewe picha yake, washikaji kumtizama wanamjua Lucy. Akamwambia ndio, huyu Lucy mimi nataka kumuoa, na ni msichana wa hapa hapa mtaani, hana shida yoyote, nataka nimuoe na ndoa yetu itakuwa kubwa sana. Na ndio maana nimeamua kuwashirikisha rafiki zangu, mimi huyu Lucy ninamuoa. Basi kwa Bwana Sharu baada ya kuzungumza maneno hayo, Jeba akasema haiwezekani, huyu mwanamke mimi namjua na huyu mimi ni demu wangu. Ni demu wako? Sharu anauliza, huyu ni demu wako kabisa? Huyu ni demu wangu. Basi kama ni demu wako, mbona huyu demu yuko mtaani hapa anazunguka zunguka? Sharu anamuelekeza sasa Jeba kwamba bwana, huyu demu ni wa hapa hapa mtaani na zura, isije ikawa labda umechanganya, una uhakika? Hebu ngoja tumuulize huyu jamaa, huyu demu unamfahamu vipi? Mshikaji akamwambia huyu demu bwana, mimi namfahamu, huyu ni mpenzi wangu, ni muda mrefu ni mpenzi wangu. Mpenzi wako na wewe tena mpenzi wako? Kwa hiyo ina maana huyu mwanamke ametuchanganya. Si ndio tafsiri yake? Kwa Sharu akagundua kwamba huyu mwanamke akatuchanganya. Sasa akawaambia labda niwakumbushe kwamba huyu mwanamke alikuwa na mahusiano na mimi na alikuwa hanifurahishi kwa chochote. Nikamwambia huyu shoga yake kwamba huyu mwanamke kwa vitu anavyovifanya lazima atakuwa na mwanaume nje. Huyu shoga yake akanishauri mimi tutangaze ndoa, na ndio maana tukatangaza ndoa. Hii ndoa hata tujaanza kuitangaza, tunaambizana tu sisi marafiki, tayari kashatuchanganya sisi wote. Kwa hiyo tunafanyaje? Shoga yake akasema mimi kama kafanya hivyo mimi sina la kufanya. Sina la kufanya, yeye mtakaloamua basi muamue. Jeba akamwambia neno moja Sharukani, Sharukani, nakumbuka mimi nilikupigia simu juzi kati nikakwambia kuna mwanamke mimi na mahusiano naye. Mwanamke mwenyewe ndiyo huyu. Mwanamke mwenyewe ndiyo huyu ambaye unaonyesha kwenye picha. Kitu ambacho kinanishangaza mimi binafsi unaponiambia wewe una mahusiano naye, huyu ni mwanamke wangu mimi, naona unanichanganya. Sharu akamwambia sikiza nikwambie, wanawake wapo wengi. Sisi tukionekana hapa tumekaa tunagombaniana mwanamke tutakuwa tunaferi. Hapa cha kufanya tunafanyaje? Jamaa akamwambia hapa cha kufanya labda tukutane naye wote. Yaani maana yake aitwe huyu, tumtume aende kule akamwite, tukutane naye tukiwa wote pamoja. Afu aseme yeye mwenyewe nani ni mtu wake. Hiyo ndio dawa. Basi shoga yake akawa amekubali, sawa, haina shida. Basi tukawa tumekubaliana. Kwa sehemu gani nakutana? Tukutana kwenye ile hapo jumba bovu hilo. Maanake jumba bovu ni nyumba ile ambayo haijaisha au nyumba ile ambayo haijakwisha lakini imekaa muda mrefu bila kujengwa. Kwa maana yake wakawa wamekubaliana watu wote pale wakutane pale. Tunaonekana sasa upande wa pili huku yule msichana ambaye anaitwa Snapo tayari ameshamchukua Lucy, anakuja naye mdogo mdogo. Wanapiga stori mbili tatu za kuzugazuga ili mradi asijue kuna ishu gani inaendelea. Basi Lucy akiwa anakuja na nguo zake zile zile, unajua wanawake wengi ambao wana tabia za uuni wanakuwaga wanarudia rudia nguo, wanakuta nguo hiyo moja kauka nkuvae, ndo nguo hiyo kauka nkuvae. Basi mbele yake Lucy anakutana na Sharu, akashangaa kumuona bwana wake Sharu. Wakakumbatiana ile, unajua Lucy kumuona bwana wake anajisifia ile kujiachia. Basi Sharu akaonyesha zile alama zao, bwana njooni. Jamaa wakatokea. Picha ndo linaanzia hapo. Lucy kugeuka kuwaona wale majamaa mabwana zake wote watatu. Sharu akamwambia, huyu unamfahamu? Ah, mimi simfahamu. Mfahamu. Na huyu namfahamu? Ah, mimi unaye pesa simfahamu kabisa. Huwafahamu. Wewe unasema hawa huwafahamu. Huwafahamu wakati hawa wana picha zako. Huyu mmoja unamwona hapa ana picha zako wewe za kitandani mko pamoja, na huyu mwingine pia ana picha zako wewe za uchi kabisa. Muonyesheni picha.
Picha akaonyeshwa hizi hapo. Haya, unasemaje picha hizi hapo? Yule mwanamke akawa hana la kujibu. Ehe, akamwambia wewe ni muuni na unaonekana ni muuni sana, huwa kutuchanganya sisi marafiki wote watatu. Lengo lako ni nini? Lengo lako unataka kutuua? Anauliza, lengo lako unataka kutuua sisi? Jamaa ako pembeni kimya, roho inawauma kwa sababu yule mwanamke amewachanganya wote watatu. Kitu ambacho yani sio kizuri alichokifanya. Alafu Sharu kinachomuuma zaidi yeye Pemba wa watu ni kwamba yeye amewekeza pesa nyingi kwa huyo mtoto. Yaani mtoto unavyomuona kila kitu kuanzia juu mpaka chini, Sharu anaweka hela yake. Kwa nini mambo yanakuwa hivi? Kuna hapa cha kufanyaje sasa, tunafanya nini hapa cha kumfanya huyu? Tumkomeshe. Kabisa sasa, sikiliza mdogo wangu, nikikupiga ngumi hapa nitakuua. Na hawa tukisema tukuchangie tutakuua. Hapa cha kufanya simple and clear, au sio? Wewe tusikilize sisi tunataka nini. Basi, umeelewa? Basi mwanamke akawa hajajibu chochote. Basi jamaa akachukua simu akamwambia yule snapo snapo, kama kawaida yako mzee wa kujisnapo, tushuti tukio zima mwanzo mpaka mwisho. Basi pale Sharu akamwelekeza, wewe mtoto, hapa sasa hivi tunaingia kwenye jumba bovu, utulie, tunakushuti mwanzo hadi mwisho, na kama utabisha basi tutaposti video yako. Ingia humo ndani, kama unapenda wanaume wote basi leo tutakushughulikia wanaume wote. Nadhani tumeelewana. Basi akachezea makofi pale, akabebwa, akawa akatumbukizwa kule kwenye lile limsitu. Jamani, niwakumbushe kwamba wanawake wengi wanapata shida pale wanapogonganisha magari. Kwa hiyo jitahidini sana, kama mnaamua kujenga mahusiano basi hakikisha unajenga mahusiano na mwanaume mmoja. Namba za simu zetu hizi hapo 0719938008, tucheki for business. Thank you.
Moja.
2, 3. Bongo Hood TV.